Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon, so you never miss any new updates, 'cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.
Okay, nadhani tunakumbuka vizuri ile listi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam kuhusu watu wake aliyowataja na kudai wasipooa mwaka 2018 anawafunga, akiwemo Majizo na Lulu, Lemon Nation na kadhalika. Sasa maswali kibao yamebaki vichwani mwa wengi baada ya kuona mwaka 2018 umekwisha na sasa ni 2019. Watu wakaanza kujiuliza, je, ndoa hizo zilikwisha fungwa kimya kimya au la? Kwani kama hazikufungwa basi wahusika wale wanatakiwa kufungwa kama kauli ya Mheshimiwa RC wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda alivyosema. Maswali mengi ni kwamba je, Lulu na Majizo wamekwisha funga ndoa? Cause hawa tuliwahi kuwaona wakivalishana pete ya uchumba na pia tuliwahi kuambiwa taratibu za ndoa zilikuwa tayari zikiendelea. Sasa je, ni kweli wawili hawa wameshafunga ndoa ama la? Swali lingine pia ni je, Lemon Nation na yeye amekwisha funga ndoa au wote wanasubiri Mheshimiwa Paul Makonda awapeleke jela kama alivyoahidi? Sasa turudi kwenye pointe. Siku kadhaa mbele baada ya mwanadada Elizabeth Michael Lulu kumaliza kifungo chake alichokuwa akitumikia kifungo cha nje, alionekana akiposti picha yeye pamoja na Majizo ambaye anajulikana kama mchumba wake, wakiwa kwenye ndege wakielekea sehemu fulani, kitu ambacho wengi walitamani kujua wawili hawa walikuwa wanaelekea wapi, ila haikuwa rahisi, kwani hawakuandika au kuweka wazi wanapoelekea. Lulu na Majizo walizidi kuposti picha zikiwaonyesha wako nchi nyingine tofauti na Tanzania. Picha hizo ambazo ukiziangalia kwa makini zinaleta picha fulani hivi kama ya mke na mume, ambazo kwa upande mwingine zikaleta maswali. Je, wawili hawa huenda wameshafunga ndoa ya kimya kimya ndo wakaishia zao nje ya nchi ama la? Ebana, maswali haya yakiwa bado vichwani mwa wengi, tukajapata jawabu au njia kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, ambaye yeye aligusia swala la ndoa ya Lulu tena na kufanya kama kuwafumbua macho watu, na huku wengine wakishikwa na butwa na kubaki njia panda. Kupitia ukurasa wake mtandao wa kijamii wa Instagram, Mheshimiwa Paul Makonda anayetumia jina la Baba Kegan, Januari 5, 2018 aliposti clip ya video ya MC maarufu Bongo, MC Pilipili, akionekana kumvisha mchumba wake pete huku akilia. Baada ya Paul Makonda kuposti video hiyo, aliandika hivi na nukuu: "Sipati picha wale waliotuacha wanavyokutazama. Mmoja eti anasema unaigiza, na kuomba MC Pilipili umsaidie, na akamtagi Diamond Platnumz, kwani yeye kila tarehe ikikaribia anasogeza mbele. Ona sasa anamsubiri Rick Ross aje. Sasa je, sijui ni harusi au tamasha? Heri ya Majizo ameamua kufungia China. Sasa tunasubiri send off huku. Balaa lipo kwa Lemon Super Brand, kila siku anaachwa. Yani kimsingi mji huu ndio pekee watu wanaanza honeymoon kabla ya kufunga ndoa." Hayo ndio aliandika Mheshimiwa Paul Makonda. Mwisho wa kunukuu. Ambapo mtazamaji wangu, ukiyasoma vizuri maneno haya ya Paul Makonda utaelewa kuna mahali amesema heri ya Majizo ameamua kufungia China, sasa tunasubiri send off huku. Maneno hayo yakieleweka kumaanisha kwamba tayari Majizo na Lulu wamekwisha funga ndoa yao China, hivyo tunasubiri sherehe ya send off. Mtazamaji wangu, haya siyo maneno yangu, bali ni maneno ya RC Makonda akisema kuwa wawili hao wamekwisha funga ndoa, japo sisi hatujawahi kuona picha wala chochote kuhusu ndoa hiyo. Aha.